Bado hali ni mbaya katika nchi ya Ukraine, kwani inaonekana kuwa nyakati zinavyozidi kwenda wanazidi kuzidiwa. Maisha yao yamekuwa ya kupanda na kushuka. Leo wanakuwa hapo juu, kesho wanakuwa hapo chini. Kama utakumbuka, ni siku moja tumepita baada ya nchi ya Russia kuishutumu Ukraine kwa kuivamia na kuvunja daraja kubwa la eneo la Kursk. Russia imeshutumu Ukraine kwa kutumia roketi za kimagharibi ambazo zinaonekana zimetengenezwa na Marekani kwa ajili ya kulenga kimkakati daraja la mto Sim lililopo katika mji wa Kursk. Ulengaji wa daraja hilo umeua watu wawili ambao walikuwa katika maeneo hayo, ikiwa na wananchi wa maeneo hayo. Vikosi vya Ukraine vimepiga daraja katika wilaya ya Glushkovsk, mji wa Kursk, siku ya Ijumaa, ikiwa ni jitihada za Ukraine kuendelea kusogea sana na kuingia katika eneo la magharibi ya Russia. Roketi iliyotengenezwa na watu wa magharibi hasa katika maeneo ya HIMARS imetumika kwa ajili ya kupiga daraja katika mji huo wa Kursk. Matokeo ya uvamizi huo daraja hili umeharibu kabisa daraja hilo pamoja na watu wengine ambao walikuwa katika maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuokoa wananchi walio katika maeneo hayo. Inasemekana kuwa Russia tayari wameshaanza kutengeneza madaraja ya kupitika kwa muda mfupi ambayo huwa ni madaraja ya kuelea, yanaweza kupitisha vifaa vyao vya kijeshi pamoja na silaha. Sasa baada ya hayo, rais wa Ukraine ni kama tayari anapitia wakati mgumu, kwani kupitia akaunti yake kwenye mtandao wa X ameandika hivi: Urusi imekuwa ikijua mara zote sehemu inayopiga makombora na mabomu yake. Huu ni uvamizi wa wazi na wa kishabaha wa Urusi. Kwa zaidi ya kipindi cha wiki hii, Warusi wametumia zaidi ya makombora 40 ya aina tofauti tofauti, mabomu ya kurusha angani 750 na ndege za kivita zisizokuwa na rubani takriban 200 za aina tofauti tofauti dhidi ya miji yetu na vijiji vyetu. Kwa uvamizi huo, mfanyaji lazima awajibishwe mbele ya mahakama na historia. Tayari wanakutana na uimara wa mashujaa wetu wa Ukraine wote ambao wanarejesha haki, kuharibu wavamizi na kulinda nafasi yetu, kujilinda au kulinda kwa namna ambayo ni lazima kutunza uhuru wa Ukraine na kufikia malengo yetu. Ninashukuru kwa kila mmoja ambaye anatoa msaada na kusaidia maisha ya watu, kwa waokoaji, watoa huduma za afya, wafanyakazi, wawezeshaji. Ninashukuru kila mmoja ambaye anasaidia watu wetu kushinda matokeo ya uvamizi. Kwenye video hii inaonyesha maeneo ambayo yameathirika zaidi na uvamizi huo ambao unafanywa na Urusi kutokana na shutuma zinazotolewa na rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Maeneo ambayo Volodymyr Zelensky ameonyesha kwenye video hii ni eneo la mji wa Sumy ambalo limevamiwa Agosti 16, 2024, ikionyesha moto mkali ukiwa unawaka huku waokoaji na watu wa zimamoto wakiwa wanazima moto huo. Eneo la mkoa wa Kherson ambao wiki nzima umekuwa ukivamiwa na Warusi. Lakini pia eneo lingine analoonyesha eneo la mkoa wa Donetsk ambao umevamiwa Agosti 19, 2024. Eneo lingine ni mkoa wa Kharkiv ambao nao unaonyesha kuungua sana kutokana na uvamizi ambao umefanyika na Urusi. Eneo lingine ambalo ameonyesha rais huyu wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni eneo la mji wa Dnipro ambao nao magari yameharibiwa vibaya, majumba na maeneo mbalimbali yakiwa yanawaka moto. Lakini pia ameonyesha eneo la mkoa wa Zaporizhia ambalo lenyewe moto unawaka maeneo mbalimbali huku watu wa kuzima moto wakiwa wanaonekana kuzima. Video hii hapo mwishoni imeandikwa kuwa wiki 129 za uvamizi wa Russia ambao ni uvamizi wa jumla, Ukraine inahitaji njia za kujilinda zaidi kwa anga. Tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwa washirika wetu. Hayo ndiyo maneno ya mwisho kwenye hiyo video. Lakini pia kuna video ilitoka siku ya jana ikionyesha rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiongea namna gani ambavyo wameweza kuivamia Russia na kufanya uvamizi kwa kiasi kikubwa, huku akisema kwamba wanahitaji msaada kutoka mataifa mengi ya Ulaya na mataifa yote ambayo yanaweza kuwasapoti. Lakini katika video hiyo alishukuru nchi ya Uingereza na baadaye alalamika kwamba mwanzoni walikuwa wakiwapa msaada wa kutosha, ila baadaye wamepunguza msaada huo, jambo ambalo linawatia wasiwasi, huku akiahidi kuendelea kuzungumza nao ili kuweza kuweka mambo sawa. Hivi ndivyo hali ilivyo katika nchi ya Ukraine. Ni dhahiri shahiri maji yameanza kufika shingoni kwa rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky.